Baba, tunakushukuru kwa jioni ya baraka ambayo umetupa siku ya 22 katika zile siku 30 ambazo umetupa za maombi. Asante kwa kutuleta tena nyumbani mwako tukufanyie ibada, wewe uliye mtakatifu. Tafadhali uyasikie maombi na dua zetu tunazokutolea, kwa sababu hatukutolei kwa sababu ya haki tuliyo nayo, ila kwa sababu ya haki iliyo ndani ya jina na damu ya Yesu. Tunaomba ututakase na kutubali na kututumia tena kama vyombo kwa ajili ya kusudi lako katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Pe Yesu makofi mazuri. Amen. Naomba tukae. Tunamshukuru Mungu tena kwa jioni nyingine ambayo ametupa, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki kwa kushiriki. Tafadhali fungua pamoja nami kitabu cha Luka mlango wa 24. Fungua pamoja nami kitabu cha Luka mlango wa 24 mstari wa 25, mstari wa 25. Alafu nitaruka nitasoma 31 mpaka 32 na baadaye nitasoma 41 mpaka 42. Luka mlango wa 24 mstari wa 25 peke yake. Alafu nitakoma nitasoma 31 mpaka 32. Baadaye nitaacha tena nitasoma 41 mpaka 42. Kwa hiyo tarukuwa na tembea kwenye mistari kwa namna hiyo. Akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii. Akawaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii. Mstari wa 31, yakafumbuliwa macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Yakafunguliwa macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Mstari wa 32, wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Je, akili zetu hazikuwa ndani yetu hapo alipokuwa anazungumza nasi? Fikra zetu hazikuwa ndani yetu? Kusoma tafsiri nyingine, wana lile neno mioyo wameweka fikra, wameweka akili. Akili zetu hazikuwa ndani yetu wakati anazungumza na sisi njiani akitufunulia maandiko. 41, walipofika karibu. Okay, tuishie hiyo 32. Fungua kitabu cha Zefania, Zefania 3:20. Zefania 3:20. Nafikiri msiwaongezee mzigo, kama anaweza akaenda hivyo aende hivyo. Msije tukaongeza taa alafu tukapata changamoto. Zefania 3:20. Zefania 3:20. Wakati huo nitawaingizeni, na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya ninyi kuwa sifa na jina miongoni mwa watu wote wa dunia, nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana. Nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana. Na mstari mwingine ni kitabu cha Ezekiel mlango wa 34 mstari wa 27. Ezekiel 34:27. Ezekiel 34:27. Na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwatoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Andika, andika. Leo nitakupa tu prayer point nyingi nyingi, lakini andika prayer point ya kwanza. Omba, andika. Mkiweza kutulia watumishi wa Mungu nitafurahi mimi. Yaani kusiwe na movement, otherwise sio za lazima. Omba fikra za malango yenu zifunguke au zifunguliwe. Omba fikra za malango yenu zifunguke kwa wakati, kwa faida ya familia. Omba fikra za malango yenu zifunguke, waweze kufanya maamuzi sahihi kwa wakati, kwa faida ya familia. Fikra za malango zifunguke, waweze kufanya maamuzi sahihi kwa wakati. Nataka uone lile neno maamuzi sahihi, alafu uone lile neno kwa wakati. Unaweza ukayawekea mistari maamuzi sahihi, wekea mstari maamuzi sahihi, alafu wekea mstari kwa wakati, kwa faida ya familia. Liwe ombi lako, wekea mistari hayo maneno. Moja ya vita ambayo wazaliwa wa kwanza wanakutana nayo inaitwa vita ya kimaamuzi inayopiganwa kwenye fikra. Moja ya vita ambayo wazaliwa wa kwanza wanakutana nayo, au watu wote waliobeba kitu cha Mungu cha wakati wanayokutana nayo, inaitwa vita ya kimaamuzi inayopiganwa kwenye uwanja unaoitwa fikra. Wanaweza wasizuiliwe kufanya maamuzi, lakini wakafanya maamuzi yasiyo sahihi. Wanaweza wasizuiliwe kufanya maamuzi sahihi, ila wakaruhusiwa kufanya maamuzi sahihi nje ya muda au kinyume na muda. Tajaribu kustiki hapo kwa muda nikuonyeshe na mambo machache ya kufanya. Wanaweza wasizuiliwe kufanya maamuzi, lakini wakaruhusiwa wasifanye maamuzi sahihi. Okay, ngoja nikuonyeshe mistari michache au nikuonyeshe watu wachache kwenye Biblia. Esau hakuzuiliwa kufanya maamuzi, ila alifanya maamuzi yasiyo sahihi ya kuuza haki ya mzaliwa wa kwanza ili kutatua tatizo alilokuwa nalo kwa wakati ule. Naomba nirudie tena. Esau hakuzuiliwa kufanya maamuzi, alifanya maamuzi yasiyo sahihi ili kutatua tatizo alilokuwa nalo kwa wakati ule. Tatizo lilitatulika, ila maamuzi yake yaliongeza tatizo. Si kama umenisikia? Kuna mtu amenisikia? Alitatua tatizo la njaa. Kwa kweli alikuwa anakufa na njaa, alitatua tatizo la njaa, lakini utatuzi wake uliongeza tatizo. Kwa hakuzuiliwa kufanya maamuzi, ila alifanya maamuzi yasiyo sahihi. Ndio maana kwenye kile kipengele nikakwambia omba afanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. So, anaweza akafanya maamuzi sahihi pia nje ya muda na yakawa gharama. Cheki, wazaliwa wengi wa kwanza wanapata akili ya kufanya maamuzi sahihi saa ngapi? Muda umeenda, lakini ni sahihi.
Walizuiliwa wapi kufanya maamuzi? Ni kwa sababu adui akipambana na fikra anazuia uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati. Kwa nitajaribu kukuwekea vipengele vichache, kwa sababu it's a prayer point, ni ombi la kuombea. Kama unataka lango la kwenu likae sawa, ombea wanaofanya maamuzi wafanye maamuzi sahihi kwa wakati. Usiombe tu wafanye maamuzi, ombe wafanye maamuzi sahihi kwa wakati. That a prayer, hilo ni ombi unalohitaji kuomba. Kinachotesa familia nyingi ni maamuzi yaliyofanyika ambayo yalifanyika kinyume na malengo au yalifanyika nje ya wakati. Kwa tuna maumivu leo kwa sababu ya maamuzi. So my question is, langu ni mnafanyaje maamuzi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nirudishie ile Ezekiel 24. Nirudishie ile Ezekiel 24. Ile Ezekiel 34, sorry, 27. Kwa kuwa mimi ndimi, okay, na mti wa kondeni utazaa matunda, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao wenyewe, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovivunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha. Nataka uone maneno mawili pale. Nitakapovunja vifungo vya kongwa lao. Wale wanaofuatilia vizuri, kongwa linakaa shingoni. Kongwa ni kifaa kinachofungwa kwenye shingo ya mnyama ili control, kumlazimisha afanye mfungaji anachotaka. Kongwa au nira. Nira na kongwa ni kitu kimoja, si ndio? Tafsiri ya Kiswahili, nira au kongwa. Nira inapofungwa shingoni haimpi aliyefungwa uhuru wake. Manake kuna mwingine anafanya maamuzi kwa niaba yake na yeye anafuata hayo maamuzi. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Okay. Kama tunataka kuona wakiwa salama, wakikaa kwenye nchi yao, lazima maamuzi yao yaachiliwe. Yanaachiliwaje? Kifungo kinachoshikilia maamuzi kivunjike. Kifungo kinachoshikilia maamuzi kikivunjika, manake watakuwa huru kufanya maamuzi yao wenyewe. Okay, wanajua kabisa haya ni maamuzi sahihi ya Mungu ya wakati huu, lakini cheki kama una utayari wa kuyafanya. Hujawahi kuona mtu anafanya kitu alafu hata yeye mwenyewe ukimuuliza kwa nini umefanya ulichofanya, anasema hata mimi sijui. Hajui alichofanya. No, wasomaji wa Biblia hawajanielewa vizuri. Nifungulie kitabu cha Warumi mlango wa 7. Ngoja nikuongezee mistari. Ngoja nikuongezee mistari. Alafu niende mambo machache hapa. Warumi 7 twende 14. Warumi 7:14. Angalia kitu Paulo anaandika. Warumi 7. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini. Angalia ile sentensi, nimeuzwa. Hebu sema nimeuzwa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia kwa sauti. Nimeuzwa chini ya dhambi. Nimeuzwa. Okay. Kwa tafsiri sahihi, ukiuza kitu aliyekinunua ndio ana maamuzi. Alafu angalia mstari wa 15. Angalia mstari. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo natenda. Alafu tuendelee. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo. Okay, sio mimi, msinilaumu. Mimi sijui ninachofanya, msinilaumu. Bali ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Najua cha kufanya ila sifanyi. Okay, ninyi mnanilaumu kwa maamuzi niliyofanya, lakini hata mimi nisingetaka kufanya hayo maamuzi. Napambana usiku na mchana nisiingie kwenye maamuzi hayo. Sasa najua gharama yake, lakini najikuta hapo hapo. Sasa lazima ujue kilichoshambuliwa hapa ni fikra. Manake lango likishambuliwa fikra, adui anapandikiza maamuzi anayotaka kwenye hilo lango. Unaweza ukamwombea kwenye maeneo mengine yote, usipoombea fikra zake hatasogea, atabaki pale pale. Kwa sababu kuna uwanja wa vita unaoitwa fikra. Paulo anaandika anasema, tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Okay, kama tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo, maana kuna ambazo hazimtii. Tukiangusha chini kila ngome, imejengwa wapi? Kwenye fikra. Nitaka sana. Okay, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa unaweza ukaelewa kitu kigumu sana kwamba kuna kitu cha Mungu ndani, lakini upewi uhuru wa kukifanya kwa sababu adui ameteka fikra, anazicontrol anavyotaka, anazicontrol anavyotaka. Ukianza kuombea lango, utagundua mahali penye vita ni kwenye fikra zao. Kwa sababu ukimsikiliza anavyoongea, ukaangalia anachofanya, ni vitu viwili tofauti. Haiwezekani anachoongea asiwe tayari kukifanya. Ni nini kinamzuia asikifanye? Kwa sababu anajua kabisa hichi njema. Kwa nitaka angalau uwe na picha hiyo, ili unapoingia kwenye maombi ujue unaombea nini kwenye lango. Nisikilize, ni rahisi kuwatoa Waisraeli Misri ukawaleta Kanani, na bado wakawa wanaishi Misri wakiwa Kanani. Hivi nimesikika? Kuna mtu amenisikia? Kwa sababu Misri haipo kwenye mazingira, ipo kwenye fikra zao. Kwa hiyo usipoondoa Misri kwenye fikra zao, hata ukiwaweka Kanani bado watakuwa Misri. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kilichoharibiwa ni mentality ya kwao. Wanachowaza na kuona, hawaoni chochote zaidi ya Misri. Wanaweza wakafika Kanani yenye maziwa na asali na bado wakakumbuka makombo ya nyama Misri, na wakayatamani na wakawa tayari kurudi, wakatengeneza mpaka viongozi. Hawa ni wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Mungu amewatafuta, amewagharamikia, amewaleta kwenye nchi ya ahadi aliyoahidi baba zao ya kwamba atawapa, lakini akili zao hazipo Kanani, zipo Misri. No. Wangapi wamewahi kuwa mahali kimwili ila kiakili hawapo? Hebu naomba unipungie mkono. Uko mahali kimwili tunakuona kabisa, you are there, na wakati mwingine unasema amen, Mungu awabariki, but akili yako iko nyumbani, imepika, imepakua, imetenga mezani. Hebu naomba unipungie mkono. You are there. Of course, tukiuangalia mwili wako kwa kweli tunakuona, lakini akili yako haipo. Hebu naomba unipungie mkono kama umewahi kufanikiwa hilo zoezi. Unawatizama watu wanakuangalia na wewe unawaangalia, Wakisema nyanyuka na wewe unanyanyuka, wakisema kaa na wewe unakaa, wakisema nyosha mikono na wewe unanyosha mikono, lakini ukweli akili yako haipo. No. Ukitaka kuelewa namna hiyo, si unajua kuna mtu unaweza ukamsalimia pale getini akaenda kuitikia barabarani kule juu, salama, unaendeleaje? Hebu naomba unipungie mkono kama umewahi kukutana na hilo zoezi. Unamsalimia mtu anakutizama machoni lakini hakuoni. Unaweza ukamkasirikia. No, akili yake ndio imepata shida. Si unajua unaweza ukatafuta kitu unacho. Wangapi ambao tumefanikiwa kutafuta vitu ambavyo tunavyo? Unatafuta simu na unayo mkononi. Sasa jamani, wangapi wamenionea simu yangu? Wanasema unayo mkononi. Ah, kumbe ninayo mkononi. Akili yako ilikuwa wapi? Wangapi wamewahi kwenda kutoka sebleni kwenda chumbani, kuna kitu wanaenda kuchukua, alafu wanafika hawakumbuki kabisa, hawakumbuki. Atazunguka hapo chumbani, atatizama vitu vyote, anaangalia okay, labda ni kitanda nilikuja kuchukua, na sasa kitanda nilikuwa nakipeleka wapi? Anagundua sebleni hamna mahali pa kuweka kitanda. Anaangalia kabati la nguo, anaangalia, anagundua kuna kitu nilikuwa nimekuja kuchukua, kuna kitu nilikuwa nimekuja kuchukua. Akirudi sebleni ndo anakumbuka, oh, okay, nimekumbuka nilichokuwa naenda kuchukua. Anarudi tena. Akili yako ilikuwa wapi? Nitaka nikuonyeshe kwa mifano namna hiyo ili ujue akili inaweza ikavamiwa saa ya kufanya maamuzi. Kwa sababu usipojua akili inaweza ikavamiwa saa ya kufanya maamuzi, utakuwa unalaumu watu kila siku, utakuwa unakasirikia watu kila siku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, sasa utanielewa kwa nini mtoto anayekuwa wa kwanza anaweza akafeli. Sio kwamba hana akili, lakini akili yake iliibiwa saa ya mtihani. Wazazi wengi huwa wanakuja wananiambia, mwalimu, mtoto wangu alikuwa anasaidia wenzake darasani, yeye ndo anafundisha wenzake, amefelije? Unapata shida, kwa nini alifeli? Akili iliibiwa, ilikamatwa. Okay, nimekusomea kwenye Luka stori ya hawa watu waliokuwa wanatembea na Yesu. Wasomaji wa Biblia wanafahamu hichi kisa. Hawa kina watumishi wa Mungu hao walikuwa wanaenda kijiji cha Emau, na ni siku chache baada ya kifo cha Yesu, na Yesu akiwa amefufuka. Wanatembea wanaenda kwenye hicho kijiji, wana maumivu ndani, wanasemeshana, huyu mtu alikuwa mwema sana, kwa nini wamemuua? Wanajadili, alafu ghafla Yesu akaja katikati yao, wakaanza kutembea naye, anawauliza maswali, ni kitu gani mnaongea wakati mnatembea? Wakasema, alo, we ni mgeni mjini, huna taarifa? Kuna mtu mwema aliyekuwa anaitwa Yesu, alitusaidia sana, aliponya wagonjwa wetu, alitusaidia sana, alitupa chakula, huna taarifa? Wakuu wa makuhani wakakasirika juu yake, wakampiga, wamemuua. Tunasikia fununu mtaani ya kwamba amefufuka, lakini hatuna uhakika, hatuna uhakika, hatuna uhakika. Wanatembea naye, wanapiga story, yeye anaendelea kuwasimulia, naye akawa mpiga story, akawasimulia juu ya maisha yake, akasimulia story yake mwenyewe, akawasimulia, wakaenda wakizungumza, na ilikuwa ni siku nzima. Don't forget this, ni kuanzia asubuhi mpaka giza linakaribia kuingia, wakafika kwenye kijiji walichokuwa wanaingia. Alafu Yesu akajifanya anapitiliza. Akasema, mzee, mheshimiwa, kwa story ulizotupigia, kwa namna ulivyotuelezea vizuri, kuna vitu tulikuwa hatujui, kumbe viko namna hiyo. Tafadhali ingia hapa, usiku umeenda, ingia hapa kwetu ulale, utaondoka kesho. Biblia inasemaje? Akaingia. Alipoingia, wakafika muda wa kula. Muda wa kula, akaombea chakula yeye mgeni. Alafu wakati anaomba chakula, maandiko yanasema macho yao, akili zao zikarudi. Kiingereza anasema wakarudi kwenye sense za kwao. Akili ikasema, alo, tulikuwa naye tangu asubuhi, nini kimetokea? Cheki wanachoulizana, mioyo yetu ilikuwa wapi?
Sio kama umenisikia. Usipoombea fikra za mzaliwa wa kwanza, kinatokea kile cha mwana mpotevu. Hebu naomba unipungie mkono. Okay. Sina uhakika kama ndugu zangu watanisaidia kwa haraka kupata kisa cha mwana mpotevu. Sina uhakika kama watanisaidia kwa haraka. Sijakiweka kwenye notes. Lakini nataka nizungumze haya mambo, alafu nizungumze kama mambo matano ya kufanya, aina ya maombi ya kuomba unapoombea fikra za mzaliwa wenu wa kwanza. Unaombaje? Kwa sababu si kila maombi yatamsaidia. Sijajua kama ndugu zangu watapata kwa haraka. Kama watafeli hapo, nitaelezea tu hicho kisa. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kisa cha mwana mpotevu. Hebu naomba unipungie mkono. Yule dogo alikuwa na akili kuliko unavyoweza kufikiri. Hivi kuna mtu ananisikia anachozungumza? Okay. Usimlaumu kwa kudai urithi, mlaumu kwenye matumizi ya urithi. Kwa sababu kosa halikuwa kwenye kudai urithi. Hivi nasikika ninachozungumza? Kosa lake halikuwa kwenye kudai nini? Urithi. Kwa sababu ingekuwa ni kosa, baba asingempa. Kwa sababu baba yake alikuwa the best daddy ever, baba bora kuliko unaweza kueleza. Kila nikisomaga kisa cha huyu mwanaume nagundua ni baba bora sana. Okay, ngoja nikusomee mimi, naona ndugu zangu wanapata changamoto kidogo kwa sababu ni notes ambazo hazipo kwao. Ngoja nifungue kwa haraka kidogo. Ni kitabu cha Luka. Okay. Okay, asante. Luka 15. Luka 15. Nataka tuanze hicho kisa cha mwana mpotevu. Alafu nitajaribu kusoma tafsiri mbili tofauti kama watanisaidia. Amplify na King James. Alafu tuende na hii Kiswahili. Tuanze hii Kiswahili, watumishi wa Mungu. Mbona kama mlikuwa mmeweka au imekataa tena? Okay, yes, hapo hapo. Ukianza mstari wa 11, ni baba aliyekuwa na watoto wawili. Yule mdogo akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Kwa hiyo hii issue hakugawa kwa mdogo peke yake, aligawa kwa wote. Tunakubaliana? Wangapi wanakubaliana na mimi? Kulingana na Biblia, akawagawia, hasemi akamgawia vitu vyake. Twende tuendelee. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Tatizo lilianzia hapo. Hapo ndo tatizo lilianzia. Sasa tuendelee. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, hebu sema vyote. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Kumbuka huyu mtoto ametoka familia yenye uwezo mkubwa kiuchumi. Alafu ghafla saa hii ni mfanyakazi kwenye shamba la nguruwe. Okay. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Sasa angalia mstari wa 17. Nitajaribu kusoma tafsiri mbalimbali kwenye akili yangu. Ukipata nafasi kama una tafsiri hizo soma, sina muda wa kuzipitia zote, tutapoteza dakika nyingi. Alipozingatia moyoni, Kiingereza anasema when he comes to his sense, aliporudi kwenye akili zake. Kwa hiyo adui alichopambana nacho kwenye huyu mtoto ni akili zake. Akili za kuzidisha, akili za kuongeza mali zilizuiliwa, akili ya kutumia ikaja. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa adui aliswitch on kutumia, akaswitch off kuzalisha. Hivi nimesikika? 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 Ngoja niende taratibu. Adui aliswitch off kuzalisha, Akaswitch on kutumia. Ukikutana na mzaliwa wa kwanza ambaye akili yake imekuwa on kwenye matumizi, off kwenye kuzalisha, hakuna kitu kinakaa kwenye mkono wake. And when he come to himself, nafikiri kwenye New Living Standard ndo anasema when he comes to his sense, lakini okay, hata Kiingereza anasema when he come to himself, aliporudi akili zake ziliporudi. Kwa nataka sana angalau akili yako ijue, akili ya mzaliwa wa kwanza na fikra zinaweza kuwa mateka. Hebu naomba unipungie mkono. Mpaka hapo wangapi wamenielewa? Kama umenielewa mpaka hapo nipungie mkono. Akafanya kitu mkasema huyu sio yeye. Hebu naomba unipungie. Tunamfahamu. Hizi sio akili za John. Hizi sio akili za John. Kuna mtu kule Dar es Salaam anasema kuna mtu amemshikia akili zake. Hizi sio akili zake. Hizi mtanipiga mniue, sitakubaliana nyinyi. Hizi sio akili za John. Hizi sio akili za Hana. Akili za Hana tunazifahamu. Hawezi kufanya maamuzi. No. Kuna kitu nyuma, kuna msukumo nyuma. There is spirit behind inayodili na fikra hasa za malango, ili wakosee wafanye maamuzi yatakayotuumiza. Kamuulize Kaini kama alikuwa na mpango wa kumuua Habili. Kulikuwa na msukumo. Mungu anamwambiaje? Dhambi ipo mlangoni inakuotea, lakini ya kupasa uishinde. Kuna dhambi ikija, cha kwanza inashughulika na fikra, inabadili maamuzi yako. Ndio maana Mungu alikuwa anamwambia dhambi ipo mlangoni. Saa hii una akili zako timamu, hauna shida. Saa hii hauna shida kabisa, ila kuna dhambi ipo mlangoni, ikipata nafasi utakuwa wewe tena. Kwa nini anazungumza ipo mlangoni? Kwa sababu Kaini ni lango, na dhambi ikiingia kwenye lango inavuruga hiyo njia. Halo? Ni wachache wamenielewa. Ni wachache wamenielewa. Nitaka akili yako idake hivi, hata ambao mnatufuatilia, akili yako idake. Mzaliwa wa kwanza, vita yake ya kwanza ipo kwenye fikra zake. Ndio maana wakati mwingine wazaliwa wa kwanza wanakuwa wazito kufanya maamuzi. He see the way clear, anaona njia iko wazi, kufanya maamuzi inakuwa ngumu kwake. Wale walioolewa na kuoa wazaliwa wa kwanza wanaelewa changamoto wanayokutana nayo. Ni wazito kufanya maamuzi, hata unayoona yanahitaji sahihi kufanyika. Anaweza akawa anahitaji vikao vingi vya kufanya maamuzi ambayo unajiuliza sasa hivi vikao ni vya nini? Kwa sababu haya ni maamuzi ya kwake tu anatakiwa kufanya. No, kwa sababu akili yake imevurugwa kiwango ambacho atahitaji amuulize jirani A, amuulize jirani B, amuulize jirani C juu ya maamuzi ambayo anatakiwa kuyafanya kwa wakati ya wavushe. Sijui kama nimesikika. Kuna mtu amenisikia? Ni wazito kwenye kufanya maamuzi. Kilichovamiwa ni nini? Fikra. Bwana asifiwe. Mambo machache ya kufanya au namna ya kutembea kwenye hayo maombi. Jifunze kuachilia maombi ya kimkakati na sadaka kwa ajili ya kuombea fikra za malango ya kwenu. Jifunze kuachilia maombi ya kimkakati. Nimeweka neno kimkakati, nitaeleza kwa nini, na sadaka ili kufungua fikra za malango ya kwenu. Maombi ya kimkakati na sadaka ili kufungua fikra za malango ya kwenu kwa faida yako. Unaweza ukaandika kwa faida yako au ukaacha, lakini maombi ya kimkakati na sadaka kwa ajili ya kufufua fikra, kwa ajili ya kufungua fikra za malango ya kwenu. Okay. Si kila maombi yana matokeo. Naomba unipungie mkono. Si kila maombi yana matokeo.
Na nataka nikuambie kitu kigumu sana. Maombi yasiyo na matokeo yanachosha nafsi. Kinachosubiriwa kikikawia kuja, moyo huugua. Ila haja ya mtu iliyopatikana ni tamu nafsini mwake. Kwa hiyo maombi yasiyo na matokeo yanafanya moyo uugue. Na ndiyo maana kuzimu haijawahi kupambana na maombi, inapambana na matokeo ya maombi. Nipungie mkono kama umenisikia. Kwa sababu shetani anajua akiweza kuzuia matokeo ya maombi, amemzuia muombaji kuendelea kuomba. Kama umeomba hitaji A hujajibiwa, huwezi kuanza hitaji B. Utaomba tu kwa sababu ni tangazo limetoka, lakini ile nguvu na moyo wa kulisukuma hautakuwepo. Kinachowatesa watoto wengi wa Mungu sio kwa sababu hawataki kuomba, ni kwa sababu wana maombi mengi hawana majibu. Cheki kilichoua vikundi vingi vya maombi ni baada ya kusukuma maombi na kukosa majibu, hawaendeleagi kuomba. Kinaweza kikaanza na moto, kikaanza na nguvu, baada ya muda kila mmoja anaenda kivya kwake. Kwa nini? Kuna ajenda wameombea, wameombea, wamefunga, wametoa na sadaka, alafu hazijajibiwa. Bahati mbaya zimekuwa worse zaidi. Kadiri wanavyoomba ndio hali inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia jifunze kuomba maombi ya kimkakati. Okay, kwenye hili nitakufundisha mambo machache. Jambo la kwanza, maombi na sadaka vina tabia ya kufufua vilivyokufa na kuweka uhai ndani yake. Maombi na sadaka vina tabia ya kufufua vilivyokufa na kuweka uhai ndani yake. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, kipengele cha kwanza, omba fikra zifufuliwe na uhai wa kimaamuzi uje ndani yake. Najua nimeenda haraka. Maombi na sadaka vina tabia ya kufufua vilivyokufa na kuweka uhai ndani yake. Maombi na sadaka vina tabia ya kufufua vilivyokufa na kuweka uhai ndani yake. Umeandika mpaka hapo? Wangapi wameandika? Okay, nitakagua notes baadaye. Kwa hiyo omba fikra zilizokufa zifufuliwe na uhai uje ndani yake. Omba fikra zilizokufa zifufuliwe na uhai uje ndani yake. Kitabu cha Matendo ya Mitume utasoma mwenyewe mlango wa 9. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 40. Story ya Dorcas, maombi na sadaka vilimfufua na uhai ukarudi ndani. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 40. Kwa nini Dorcas alifufuliwa kwa maombi na sadaka? Ni kwa sababu kilichokuwa kinahitajika ni fikra alizokuwa nazo. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Mindset ya Dorcas ndio ilikuwa inahitajika. Wajane na yatima waligundua fikra za Dorcas zikipotea kuna kitu wamekosa. Yeye ndiye aliyekuwa lango la matumaini kwa wajane na yatima. Kwa hiyo walipokuwa wanaingia kwenye maombi, walikuwa wanaambatanisha na sadaka za Dorcas alizokuwa anatoa. Walichokuwa wanatafuta ni fikra za Dorcas ziendelee kuishi. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ya kuombea lango, unachotafuta uhai uje kwenye fikra za hilo lango ziendelee kuishi, ili tuendelee kupona, tuendelee kuona matokeo, tuendelee kuvuka, tuendelee kuinuliwa. Kwa nini? Tunataka fikra zirudi. Hawakuwa wanamuombea tu kama mjane wa kawaida, walikuwa wanamuombea kama mjane ambaye fikra zake zimebeba maisha yao. Usisahau hicho kitu hata kidogo.
Ndio maana walimbeba wakampeleka kwenye chumba cha Petro, wakapeleka na sadaka na kazi za mikono yake. Wasema uangalie, we don't have, hatuna mtu mwingine anayeweza kutembea kwenye hii idea, hatuna. Kwa tukimzika huyu, tumezika hili lango na sisi tunakufa. Kwa hiyo lazima uanze kujifunza lango la kwenu lina fikra zipi ambazo utazidai kwa Bwana kwa maombi na sadaka zako. Manake lazima ujue alichobeba huyo ambaye ni lango. Hebu naomba unipungie mkono. Usiombe tu. Kumbuka nimekuambia ni maombi ya kimkakati. Unaombea unachojua. Huombei kwa sababu ajenda ya maombi ipo. Watu wachache wananisikia na kunielewa. Hili darasa ni gumu, lakini nataka akili yako ijue. Kipengele cha pili. Kipengele cha pili. Utanisamehe, tafuta kidogo dakika niweke hizi ajenda zote. Kipengele cha pili. Kipengele cha pili. Maombi na sadaka vinavyotolewa vina tabia ya kubadilisha eneo na wanaokaa juu yake. Andika, maombi na sadaka vinavyotolewa vina tabia ya kubadilisha eneo na wanaokaa juu yake. Kwa hiyo, umeandika mpaka hapo? Maombi na sadaka vina tabia ya kubadilisha eneo na wanaokaa juu yake. Umeandika mpaka hapo? Kwa hiyo, omba maombi yako na sadaka vibadilishe mazingira ya lango ili fikra zake ziponywe. Najua nimekuchanganya. Omba maombi yako na sadaka vibadilishe mazingira ya lango ili fikra zake ziponywe. Mazingira anayoishi yakibadilika na fikra zinabadilika. Omba sadaka na maombi yako vibadilishe mazingira ya lango ili fikra zake ziponywe. Ningekuwa na muda ningekufundisha hicho kipengele cha mazingira muda mwingi. Lakini maisha yetu ya kiroho na kimwili yanaamuliwa na mazingira tuliopo. Nitajaribu kukuonyesha mistari kwenye Biblia kama naweza. Mazingira ndiyo yanachagua uishije. Mazingira ndiyo yanaamua kiwango cha ufahamu utakachokuwa nacho. Oh, okay. Ngoja niende hivi itakusaidia. Ngoja niende hivi itakusaidia. Kwa wale ambao wanafanya kazi za kusafiri, kuna wakati unakutana na mazingira mapya ambayo huna uzoefu nayo kabisa, ila kwa sababu unahitaji kuwepo hapo, inahitaji ujifunze na uwe na fikra mpya za kuishi kwenye hayo mazingira, vinginevyo hutafanikiwa. Okay, nikupe mfano wa kwangu. Nimezaliwa kwenye familia ambazo milango ya kwetu tunatumia kitasa na ufunguo. Hebu naomba unipungie mkono. Si tunafahamu hivyo? Tunatumia kitasa na ufunguo. Kwa hiyo nikienda hotelini nategemea wanipe kitasa, waniambie chumba chako ni namba 10. Nikifika nione mahali pa kuingiza ufunguo nifungue. Sasa tulialikwa mahali fulani kwenye kikao na mwenzangu mwingine. Tulipofika wenyeji wakasema, kwa sababu tulijua kikao kitakwenda muda mrefu, tumewafanyia booking kwenye hoteli hii, kwa mtalala hapa, mtakula, mtalala, and then kesho mtaendelea na kikao asubuhi. Akili yangu, okay, ni hoteli ya kisasa. Akili yangu ikaniambia ukifika watakupa ufunguo. Nilipofika wakanipa kadi badala ya ufunguo. Na kwa sababu hatuna mpango wa kuonekana wa shamba, hatukuuliza. Tukajiambia huku ndani na mwenzangu, Labda ni kadi kama ya ATM. Kwa tukafikiri tukifika tutakuta mahali pa kudumbukiza, alafu mlango utafunguka. Kwa tukachukua kadi. Tumefika kwenye mlango, tumeingia kwenye lift, tumefika kwenye milango yetu. Tunatafuta mahali pa kudumbukiza ile kadi, hatuoni. Kwa tukakaa pale nje, tukaanza maombi mengine. Mungu, tafadhali leta mtu wa room nyingine tuone anachofanya. Okay, Mungu ni mwaminifu. Akaja mtu wa room nyingine, tukaona ana swipe ile kadi na mlango ukafunguka. Na sisi tukaswipe. Kasheshe sio kuswipe. Kwenye room ndani kuna mahali pa kudumbukiza kadi ili upate huduma zilizopo ndani, kama TV, kama maji ya moto, kama taa. Na nilikuwa na kazi za kufanya, kwa kila nikiwasha ukutani soketi hakuna moto unatoka. Kadi yangu nimeweka hapo. Nikampigia mwenzangu nikasema watakuwa wametupa vyumba vilivyoharibika. Kwako kuna umeme? Akasema hata kwangu hakuna umeme. Kwa hiyo hatuwezi kuchaji laptop, hatuwezi kufanya chochote. Nikamuuliza maji yanatoka kwako? Akasema yeye yanatoka lakini ya baridi. TV akasema haiwaki. Tukajitia moyo labda vyumba vimeharibika. Tukalala. Asubuhi hatukuoga, kulikuwa na baridi hilo eneo, kwa hamwezi kuoga maji baridi. Kwa tulala bila kuoga. Asubuhi tumeamka, mhudumu akaja. Nikamuuliza, hii room haina umeme? Akanitazama machoni akasema umesemaje? Haina umeme kabisa, si unaona taa haziwaki? Akaniangalia, akanihurumia. Akasema ile kadi iko wapi? Akasema iko hapa. Akaichukua, akasema unaidumbukiza hapa. Akaidumbukiza. Alafu umeme ukawaka. Nikagundua nilala giza kwa sababu ya kutokutafuta suluhisho kwenye mazingira mapya. Sasa nisikilize, mazingira yanakulazimisha uishi aina mpya ya maisha. Kwa hiyo adui akitaka kumvuruga mzaliwa wa kwanza atavuruga mazingira. Takuonyesha kibiblia. Nipungie mkono kama umenielewa. No. Ngoja nirudie tena. Adui akitaka kumvuruga mzaliwa wa kwanza atavuruga mazingira. Akivuruga mazingira, amevuruga kufikiri kwake, amevuruga maamuzi yake. Ngoja nikuonyeshe mistari hapa, kuomba dakika zako chache ili tutembee. Fungua kitabu cha Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ngoja nikuonyeshe mistari ili kama unaomba ujue unaomba nini. Basi Israel akakaa Shitimu. Hebu sema akakaa. Rudia tena. Rudia tena, akakaa. This is new environment. Haya ni mazingira mapya kwa Israel. Walikuwa hawajai kukaa. Alafu angalia. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Hawakuwa na roho ya uzinzi, ila walipoingia kwenye haya mazingira, ghafla wakajikuta wameanza kuzini. Kumbuka Israel ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Kwa ghafla wakaanza kuzini. Hawajui. Musa nafikiri anatafuta tatizo ni nini? Inawezekanaje hii roho imetokea? It's not part, sio sehemu ya maisha yetu. Nini kimetokea? Sasa angalia kitu kingine, angalia kitu kingine. Kwa kuwa, angalia, kwa kuwa waliwaalika watu, hao watu waende sadakani. Walipata mialiko kutoka kwa wenyeji, wakawaambia njoni kwenye sadaka. Hawakuambia sadaka, waliwaambia njoni kwenye chakula. Tuna chakula hapa, tuna sherehe ya 40, tuna sherehe sio ya kufanyaje. Wakaalikwa kwenye vyakula bila kujua nyuma kuna nini. Wakaalikwa hao watu waende sadakani, sadaka walizochinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia miungu yao. It's so easy. Mazingira yaliwapokea na chakula. Wao walikula kama chakula cha kawaida, lakini chakula kilichotolewa sadaka kilikuwa kinavuruga nini? Mazingira ya kwao. Kwa ghafla kuna tabia mpya ikaibuka ambayo haikuwepo. Hujawahi kuona mtu Anaingia kwenye ofisi, alikuwa na tabia nzuri, akikaa tu kwenye kiti, ghafla kila kitu kinabadilika. Sio yule ni mkali, alikuwa mpole, ghafla amekuwa mkorofi, ghafla amekuwa mlevi, ghafla amekuwa mzinzi. Huwezi kueleza kitu kilichotokea. No, mazingira yamempokea, ambayo yameachiliwa sadaka. Ukimwombea yeye hawezi kutoka, ombea mazingira, kwa sababu kilichombana ni mazingira. Maanake unahitaji kujifunza kuachilia sadaka na maombi kwa faida ya huyo mtu, vinginevyo anakwama. Utamwombea abadilike, hatasogea. Utamwombea. Waulize wazazi ambao wamewapeleka watoto wao shule ambazo hawakuwa wanajua namna ya kuomba juu ya mazingira ya hizo shule. Cheki watoto wenu wamerudi na nini, vitu vipya ambavyo hamkuwahi kuvisikia. Anaweza akawa alienda mkimya kabisa, anarudi mwongeaji kiwango ambacho mpaka nyinyi mnapata shida. Mbona Joan hakuwahi kuwa mwongeaji namna hii, siku hizi ni mwongeaji. Chochote mnachoanza, mkianza mazungumzo yameingilia kati, anajua kila kitu na hanyamazishwi. Mpaka ukiona wageni unamwambia hey, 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 nenda chumbani. Mazingira yamevuruga kitu alichobeba, yamepanda kitu kingine. That are very important. Waulize wafanyabiashara ambao wameingia kwenye mazingira mapya ya biashara zao, nini wamekutana nacho. Waulize tu wafanyabiashara ambao wametafuta fremu mpya wakafungua bila kujua namna ya kupaombea na kupatolea sadaka. Waulize gharama yake ni nini. Waulize watu wanaohama nyumba na kuhamia nyumba nyingine za kupanga. Hivi unajua ndoto unazoota zinatokana na mazingira uliopo? How many of you understand this? Kamuulize Yakobo, alilala Bethel akaota malaika wanapanda na kushuka. Akasema mahali hapa, hakusema mimi, akasema mahali hapa ni lango la mbinguni. Mahali hapa. Fuatilia historia ya Bethel. Mwanzoni ule mji ulikuwa unaitwa Luz. Babu yake Ibrahim aliwahi kutengeneza madhabahu pale, akatoa sadaka. Kwa hiyo yale mazingira yoyote angelala, hata wewe ungeota malaika wanapanda na kushuka. Huwa inatutesa sana tunapolala kwenye hoteli, kwa sababu aliyetangulia kulala ndio anachagua aina ya roho utakayoibeba kama hauna akili ya kuomba. Darasa ni gumu. Darasa ni gumu. Kuna mtu ananiangalia anasema, mwalimu unataka kutupeleka wapi? Ndio maana ukihamia nyumba mpya ya kupanga, unahitaji kujifunza kujenga madhabahu ya Mungu wako hapo kwa faida yako. Sasa waulize watoto wa Mungu walioko hapa kama wana madhabahu za Mungu wao nyumbani kwao. Wanazo moyoni. It's so easy. Ni rahisi kujenga madhabahu. Tafuta kona moja, weka meza, weka msalaba, weka Biblia. Alafu mwambie Mungu, hii ni madhabahu ya kwako. Tumekuwekea mahali pa kukaa. Waulize waliojenga nyumba za kwao kama walikumbuka kuweka chumba cha maombi. Wanakumbuka kuweka chumba cha wageni, sio cha maombi. Kwa nini? Mazingira yanadai miungu mingine ipewe nafasi kasoro Mungu aliye hai. Kuna mtu amenisikia? Nipungie mkono. Najua hili darasa sio jepesi kwenye akili yako, lakini unahitaji kulisikia. Okay, niruhusu niweke pointi nyingine. Si mmenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? No. Umewahi kujiuliza kwa nini kuna watu wanafanya biashara sokoni, wao wanafanikiwa na wewe unafeli? Wanajua kanuni za kimazingira, mahali nyayo zinapokanyaga ni pa kwako. Unakuta mtu sokoni anafanya usafi asubuhi, amevua viatu. Unafikiri ni kitu cha kawaida? No, yupo rohoni, anajua anachofanya. Hebu naomba unipungie mkono. Okay. Nimesikia kukupa mfano huu utakusaidia.
Mimi na Beti tuliwahi kufanya biashara. Tuliwahi kufanya biashara tukiwa tumeokoka, tunamtumikia Mungu. Wakati ule nilikuwa naenda chuoni kuongeza elimu. Beti alikuwa anajiandaa naye kwenda chuoni. Kwa tukakubaliana huu muda tulionao tufanye biashara. Tukakutana na frame nzuri sana kwenye eneo. Ile frame ilikuwa mahali ambapo hakuna frame nyingine kabisa. Kwa mna uhakika wa wateja, wateja mna uhakika. Swali ambalo hatukujiuliza, kwa nini wapendwa wote waliokaa kwenye hiyo frame waliondoka? Hilo hatukujiuliza. Kwa tukaangalia kwenye akaunti tuna shilingi ngapi, tukagundua tuna mtaji wa kutosha. Tukachukua fedha, tukanunua vitu, tukapanga kwenye frame, tukapanga and then tukaomba kawaida. Tunaomba Mungu tubariki. It's a simple prayer ambayo walokole wengi na waombaji wengi wanaomba. We don't understand. Hatukuelewa kwamba lile eneo lipo kimkakati. Siku tunakaribia kufungua, akaja mzee mmoja kwenye kile kijiji, mzee mtu mzima sana, yuko peku. Akaja mpaka dukani, akatusalimia, akaniuliza, mwalimu, ndio unafungua hapa? Nikasema ndio mzee, nafungua hapa. Akasema, una sigara? Anafahamu nimeokoka. Nikamwambia mzee, sisi hatuwezi kuuza sigara. Akasema, una pombe? Nikasema hatuwezi kuuza pombe. Akasema okay, mna uhakika hamtakaa muda mrefu? Hiyo sentence sitakuja nisahau kwa sababu aliniambia straight, una uhakika hamtakaa muda mrefu? Okay, nikamwambia tu kipendwa mzee, tutakaa maana tuna mpango wa kufungua na duka lingine na duka lingine. Kwa sisi tulikuwa tunaona maono ya kujaza maduka, picha tunayo na Beti, tukilala tunaiota, tunaiombea, tunaiona. It's easy to see, ni rahisi kuona picha, lakini kinachokupa matokeo ya picha ni mazingira. Okay. Sisi tulikuwa na picha. Kwa tukaingia tukaanza biashara. Tukafanya mwezi wa kwanza na mwezi wa pili na maombi ya kutosha. Tukawa waaminifu. Kila fedha inayopatikana tunatoa fungu la 10. Ya kwanza tuliyopata ya faida tukapeleka yote malimbuko. We know law, tunajua sheria ili Mungu atutetee. Tuliopata faida ya kwanza nikamuuliza Beti, una uhakika ndio faida? Sasa ndio, tukapeleka kanisani malimbuko yetu kwa Bwana. Kila tunayopata tunatoa fungu la 10, tunatoa fungu, na tulitengeneza ka box ketu ka fungu la 10. Tukiuza sukari fungu la 10, faida ni shilingi ngapi? Ni 100. Fungu la 10 ni shilingi ngapi? Shilingi 10. Tunarusha hapo. Hivyo. Nisikilize. Miezi minne ya kwanza ni kama mbingu zilikuwa upande wetu. Wateja walichanganya. Beti ananipigia simu, niko chuo, anasema halo, vitu huku vinaenda, vinaenda, vinaenda. Ile ndoto ya maduka mengine ipo wazi kabisa, tunaiona. It's so clear. Kwa na mimi nawashuhudia wenzangu chuoni, nawaambia halo, tuna maduka huko, tunaanza kuona maduka yakifumuka. Tulikuwa tuna mpango tutoke kwenye duka la kawaida tuende supermarket. Tukitoka supermarket tuona supermarket hapo, tunaona supermarket kwenye mkoa zimeandikwa J and B, J and B, J and B, mpaka jina tunalo. Nisikilize. Miezi 6 ghafla hali ikabadilika. Siku moja Beti ameamka asubuhi, anakuta kuna mtu ameweka kinyesi kwenye mlango wa kuingilia. Akanipigia simu, akasema halo, kuna tatizo. Akasema kemea. Tukakemea kipendwa, tunavunja, tunangoa. Unajua kwa wapendwa wana simplify vitu, wanavirahisisha. Kwa hiyo wakavunja, tukavunja, akasema kemea. Akakemea. Nikamuuliza umekemea vizuri? Akasema nimekemea. Siku 3 baadaye tukakuta damu kwenye dirisha la wateja na mlango wa kuingilia. Damu mbichi kabisa, inavyoonekana mtu alichota akaja kamimina. Nikamwambia nakemea na hiyo. Akakemea. Nisikilize. Ndani ya miezi 2 mimi nimerudi chuoni, nilirudi nipata dharura kidogo nikarudi. Ninaangalia duka sio lile nililoacha. Mke wangu ningekuwa simwamini, ningefikiri amechukua fedha akaenda kufanya mahali pengine. Lakini namwamini. Kwa sababu nimekuta mashelf ni meupe, vitu vinauzika ila fedha huioni. Wameanza. Ukienda kwenye duka lolote la mpendo ukakuta ameanza kutoa soda kwenye kreti, ameanza kupanga kwenye mashelfu.
Na ameanza kufunga sukari robo na nusu, robo na nusu amepanga. Mtie moyo arudi nyumbani mapema. Mwambie tu mtumishi wa Bwana, rudi nyumbani kajipange upya. Hii ngoma imekula kwako. Kwa nilipofika nikakuta Beti ameanza kupanga na viberiti, anavifungua kwenye maboksi yake, anapanga ili duka lijae, anapanga, anapanga. Nikamuuliza, rafiki, kuna tatizo gani? Akaniambia, Sentesi, tunauza, kuuza tunauza, lakini hatuoni fedha. Nikiwa kwenye ile duka, yule mzee akarudi. Mungu alikuwa anataka kusaidia akili yangu ielewe, kwa akarudi. Akasema, kwa hiyo mnafunga lini? Ndo sentesi aliniuliza, mnafunga lini? Nikagundua hii ni vita ya rohoni. Nisikilize, lile duka liliisha. Mtaji tulioweka hapo mkubwa uliisha, tulibaki na blue. Blue mnazikumbuka? Zile za kuweka kwenye mashati, ndio tulibaki nazo tukarudi nyumbani. Kilichoniuzi, akainuka mtu wa upande wa pili, akaweka pombe, akaweka vinywaji vyote, akaweka na sigara, na akadunda hapo miaka miwili, akafungua duka lingine, akadunda, akafungua, akadunda. Kwa upande wa pili ukampa mkono wa shirika, mazingira yakampa mkono wa shirika. Ni kwa nini? Wana wa Mungu hawajui namna ya kushughulika na mazingira ili kupata matokeo. Mazingira yanasemeshwa. Hebu naomba unipungie mkono. Unakumbuka ile sentence kwenye Biblia? E nchi, nchi, andika habari za mtu huyu. Habari za nani? Ikonia, andika habari zake. Ya kwanza habari yake, hana watoto. Ndio ya kwanza, andika. Ya pili, hatafanikiwa. Ya tatu, hata uzao wake hautafanikiwa. Nchi, andika. Kwa mazingira yalisemeshwa. No, hawa watu hawanielewi. Kuna wakati Musa aliwahi kusemesha mazingira, ardhi ikafunguka, ikameza watu na ikajifunga. Hebu naomba unipungie mkono. Si mnajua ardhi ilisikia. Pointi ya mwisho niishie. Pointi ya mwisho niishie hapo. Sadaka na maombi vina tabia ya kuvuruga fikra. Sadaka na maombi vina tabia ya kuvuruga fikra na kutengeneza fikra mpya kwa wahusika. Sasa inategemea nani aliyewahi kutoa hiyo sadaka na hayo maombi. Lakini sadaka na maombi vina tabia ya kuvuruga fikra na kutengeneza fikra mpya kwa wahusika. Hapa nimesema inategemea nani aliyewahi hiyo nafasi. Upande wa pili, ukiwahi hilo lango, unatengeneza fikra inazotaka. Sadaka na maombi vina tabia ya kuvuruga fikra na kutengeneza fikra mpya ambazo zinatakiwa. Unaweza ukaandika tu hivyo ili nielezee tu kidogo nimalize. Fikra, sadaka na maombi. Kwa inategemea ni nani aliyewahi lango. Wana wa giza, they know this law. Wana wa giza wanajua hii kanuni vizuri na wanaitumia effectively. Ndio maana ni rahisi sana mume wako kuwa mateka kwa kahaba, kwa sababu anatumia hiyo kanuni. Ni rahisi sana anayetakiwa kukupa haki yako asikupe haki yako. Fikra zake zimedakwa, kwa sababu sadaka na maombi vina tabia ya kutengeneza, ya kuvuruga fikra na kutengeneza fikra mpya kwa wahusika. Sadaka na maombi vina tabia ya kuvuruga fikra za kwanza na kutengeneza fikra mpya kwa wahusika. My question was, unadilije na jambo hili? Si watoto wengi wa Mungu wanajua hii kanuni mbaya na ngumu. Si watoto wengi wa Mungu wanajua hii kanuni mbaya na ngumu. Nikupe mifano miwili kwa haraka. Nikupe mifano miwili. Mfano wa kwanza ni wa Eliya. Mnakumbuka taifa nzima lilikuwa na fikra ya kumwabudu Baali. Hebu naomba unipungie mkono. Na walikuwa wanasema huyu ni Mungu wetu.
Hebu naomba unipungie mkono. Na Eliya alijitahidi kuwagombeza na kupambana, lakini hakukuwa na mabadiliko. Si mnakumbuka? Akafika mahali akagundua sadaka zinazotolewa kwa Baali zimeshughulika na akili zao. Kwa hata ukiwaambia kuna Mungu aliye hai hawakuelewi. Kwa akasema twende kwenye sadaka na maombi, twende kwenye sadaka na maombi, tutengeneze madhabahu mbili, moja ya Mungu aliye hai, ya pili ya Baali. Tutoe sadaka na maombi. Mungu atakayejibu kwa moto, tukubaliane kabisa, akijibu kwa moto fikra zitabadilika, atapewa heshima. Ndicho walichokubaliana. Na cheki, nataka ufahamu mambo mawili. Jambo la kwanza, Baali alikuwa anajibu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa sababu angekuwa hajibu wasingekubali kuingia kwenye mashindano. Kwa hiyo Eliya alikuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuzuia sadaka wanayotoa kwa Baali isiwe na majibu. Manake Baali hiyo siku asitokee, kwa sababu akitokea fikra zao zitakuwa zimeendelea kubana. Sijajua kama nasikika. Nimeona walokole wengi wakiomba juu ya nguvu ya miungu iliyopo kwenye eneo. Nisikilize, sio tu swala kuomba miungu iliyopo kwenye eneo iachie, lakini unahitaji pia kuomba isitoe majibu kwa wanaoitafuta. Kwa sababu isipotoa majibu lazima watamtafuta Bwana, watarudi kwa Bwana, watasema Yehova ndiye Bwana. Lakini lazima isitoe majibu, kwa sababu ikiwa inatoa majibu hawana muda wa kuja kumtafuta Mungu wako. Kama Baali anatujibu, kwa nini tumtafute Mungu wako? So it's a prayer. Kama unafanya kazi kwenye ofisi ambayo kuna ushirikina, bana hayo mapepo yasiwasaidie, wayatafute wasiyaone. Akifikiri atampa cheo, yamshushe cheo. Hebu naomba unipungie mkono. Tafikiri kwanza ni mganga nimekosea, nitafute mganga mwingine. Kumbe umebana rohoni. Anaenda kwa mganga mwingine, anamla tena fedha. Anamwambia kabisa, toa ng'ombe. Huyu ulitoa mbuzi, sasa toa ng'ombe. Anatoa ng'ombe na bado mganga majibu hayatokei. Anatafuta na mwingine. Atafika mahali atasema, nimechoka kutapeliwa, namtaka Mungu aliye hai, namtaka Mungu aliye hai, nimechoka kutapeliwa. Rafiki yangu mmoja anasema walienda kwa mganga mpaka mganga akasema okay, sasa hivi muende kanisani. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa wakaja kanisani, sasa alo, tumetoka kwa mganga. Ehe, amesema hii ngoma ni ya kanisani. Tukagundua hapa ndio Mungu wetu anatakiwa kujitukuza. Hapa ndio Mungu anatakiwa kupewa sifa. Kwa sababu akijibu hapa watagundua kwa kweli kanisani ndio palikuwa na majibu. Mpe Yesu makofi mazuri ya kueleweka. Kwa hiyo Eliya alibana kanuni za rohoni, Baali asiwe na majibu. Ukiweza kushughulika na hiyo, watu wote wanakuja kwa Mungu wako, wanakuja kwa Mungu. Kwa sababu Biblia inasemaje? Walipewa muda wa kuomba wakiwa na sadaka. Usisahau, hakuna maombi ya kimkakati yasiyo na sadaka ya thamani. Naomba nirudie tena hiyo sentensi, kwa sababu watoto wengi wa Mungu wanafeli hapa. Hakuna maombi ya kimkakati yasiyo na sadaka ya thamani. Sio sadaka, nimesema sadaka ya thamani. Okay, twende namna hii, twende namna hii, itakusaidia. Kwa hapa Eliya aliwazidi kitu kimoja tu, alitoa sadaka ya thamani kuliko wao. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa cha thamani kwa wakati ule sio ng'ombe. Kumbuka kulikuwa na ukame muda wa miaka mingapi? 3.5. Hakukuwa na chakula. Kwa ng'ombe, wale wafugaji wanaelewa, kukiwa na njaa ng'ombe wanauzika bei rahisi. Kila mfugaji anasukuma ng'ombe watoke wasije wakamfia. Kwa hiyo kilichokuwa cha thamani hakikuwa ng'ombe. Alisema leteni maji. Unaweza ukaelewa kwamba kwenye ukame kama huo, alafu mnaambiwa leteni maji mapipa 12. Kwa hiyo sadaka ya thamani waliotafuta ilikuwa ni yale maji waliomwaga juu yake. Kwa aliwazidi hapo. Mungu anayepewa cha thamani ndiye huwa anatokea kuleta majibu ya mahali ambapo panahitajika majibu.
Kwepa hivi. Juzi nilikufundisha kuna mtu alitoa mtoto wake kuwa sadaka kwenye Biblia, na Israel walitoa sadaka ya unga, alafu Mungu wa huyu aliyetoa mtoto akajibu. Wakati Mungu aliyetoa sadaka ya unga akanyamaza. Mungu anayepewa heshima ndiye huwa anatokea. I don't know, si kama kuna mtu amenisikia. Nipungie mkono wako. Si kama kuna mtu amenisikia. Mungu anayepewa heshima ndiye anayetokea. Heshima ya nini? Kama wote tunatoa sadaka inayofanana, walio upande wa pili wanatoa sadaka na mimi natoa sadaka inayofanana, hakuna matokeo, ni ngoma draw. Wao wakinizidi kwenye sadaka, Mungu wao atatokea. That what? Ni kanuni za rohoni. Hata kama unakasirika, zipo hivyo, zinafanya kazi. Kwa nini unachimba haupati? Wenzako wanaochimba wanatoa nini? Wewe unatoa nini? Nipungie mkono. Hivi ninaeleweka Kiswahili changu? Wenzako wa upande wa pili. Okay. Kuna mtu amemtoa mtoto wake sadaka, ni zezeta nyumbani, anataka mawe. Wewe umetoa shilingi 1500. Nisaidie, Mungu wako anatokeaje kupambana? Wakikaa kwenye meza ya mjadala, shetani anamwambia acha utani, mimi wa kwangu ananipenda kuliko wewe. Unampaje msaada huyu ambaye hajui thamani yako? Ndio maana huwa nawaambia watoto wa Mungu, si kila sadaka ya kuleta nyumbani kwa Bwana. Change this color, badili aina hii ya rangi. Najua utanikasirikia. Lakini mwalimu, mimi sina cha kutoa. Okay, huna, leta ulicho nacho. Nani aliyekuambia Mungu anahitaji fedha peke yake? Nani aliyekuloga? Usipojua hizi kanuni, tutabaki na watoto wengi wa Mungu waombaji wasio na matokeo, na inachosha. Tutakubandika mikono mwaka 2025, 26 tukija tutakubandika tena mikono, 27 tukija tutakubandika mikono, 28 tukija tutakubandika mikono. Utachoka, utaota kipara. Inatulazimu tu design maombi mbalimbali ya kukuombea. Tuanze kukupaka mafuta, tuanze kukupaka chumvi, tuanze kukupaka sabuni za upako, tununue mawe tukupe ukaogee nyumbani. Unatuchosha. Obey law, heshimu sheria. Naomba nimalize. Kwa hiyo umenielewa kwenye hichi kipengele? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Watu wanamheshimu Mungu anayejibu, sio Mungu anayesemwa. Nimesikika nilichosema? Watu wanamheshimu Mungu anayejibu, sio Mungu anayesemwa. Simama kwa miguu yako. Amen. Barikiwa mtumishi wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Alafu nahitaji kuomba dakika chache. Kesho nafikiri hao watumishi wa Mungu wanabasha hapa. Nimefundisha juu ya sadaka na kanuni hizo zikusaidie. Ukienda nyumbani tafakari. Nataka tumshukuru Mungu uende kwako. Mama Josa, kwani umekasirika nini? I wish ungenielewa, itakusaidia. Ukinielewa hata kidogo itakusaidia. Hata kidogo. We are dying. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe unamwombea mzaliwa wa kwanza wa kwako ambaye nyumbani mlimtoa sadaka kwenye madhabahu ya giza kwa sadaka za wanyama. And then now you need to pray. Unahitaji kuomba kiwepesi afunguke. It's not easy. Mlete kwa Bwana.
Inua mikono yako, sema na mimi maneno haya: Bwana Yesu, wewe ni sadaka na limbuko la watu wote walio hai na waliokufa. Ndani yako tunaishi, ndani yako tunakwenda, na ndani yako tunakuwa na uhai wetu tena. Ndani yako tunaishi, ndani yako tunakwenda, na ndani yako tunakuwa na uhai wetu. Nami naomba Yesu, sadaka ya damu yako inene kwa ajili yangu, maana hiyo ndio sadaka yenye thamani, yenye ubora, yenye viwango, inayoongea uhai wetu, inayoongea uzima wetu. Nami nakusihi e Bwana, iwapo kuna sadaka yoyote iliyotolewa na maombi yoyote yaliyoombwa kwenye malango ya kwetu ili kutuvuruga, ili kutuzuia, ninaachilia damu ya Yesu. Fikra zilizokamatwa, fikra za malango zilizozuiliwa, ninaiachilia sadaka ya damu ya Yesu kwenye hizo fikra, kwenye hizo fikra, kwenye hizo fikra, kwenye hizo fikra, ziachiliwe tena, zifunguliwe tena, zikombolewe tena, ziokolewe tena kwa damu ya Yesu. Mahali popote fikra zimekamatwa, mahali popote fikra zimefichwa, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya, ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu waliofichwa katika mashimo. Hapana asemaye rudisha, hapana asemaye okoa. Niko hapa Yesu kusema kila chochote kilichoshikilia fikra, kila chochote kilichoiba fikra za malango ya kwetu, za malango ya kwetu, sadaka za wanyama, sadaka za maneno, sadaka za muda zilizotolewa ili malango yavurugwe fikra, ninaachilia sasa damu ya Yesu, ninaachilia sasa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita na kila ngome iliyojengwa kwenye fikra, kila ngome iliyojengwa kwenye fikra za malango ya kwetu, za malango ya kwetu, ngome za kipepo, ngome za kimizimu, ngome za kichawi zilizojengwa kwenye fikra za watoto wangu, kwenye fikra za malango ya kwetu, kwenye fikra za kwangu mwenyewe, ninaiachilia hiyo sadaka, ninaiachilia hiyo sadaka. Roho ya uzezeta, roho ya utaira, roho ya ubumbuazi, roho nzito kwenye maamuzi ya wakati sahihi, ya mahali sahihi, ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ifanye vita, ifanye vita. Malango yaliyokamatwa fikra, achilieni sasa, achiliweni sasa, maana imeandikwa, inueni vichwa vyenu enyi malango, enyi malango, mfalme wa utukufu hapate kuingia, hapate kuingia. Ninalazimisha fikra za lango ziinuke tena, ziinuke tena, ili mfalme wa utukufu hapate kuingia. Tumia dakika chache, tumia dakika chache, tumia hizo dakika chache tulizonazo. Angusha ngome iliyopo kwenye malango, angusha ngome, shikilia fikra, angusha ngome inayokamata maamuzi. Nenda kwa Bwana dakika chache, nenda kwa Bwana dakika chache. Haya sio maamuzi yake, haya sio maamuzi yake, haya sio maamuzi yake. Tunayajua maamuzi yake, tunajua anavyotakiwa kuamua, tunajua anachotakiwa kufanya. Nini kimekamata hizo fikra? Huyu sio yeye. Achilia, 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 achilia damu, achilia damu. Mtamke jina, mtamke jina, mtamke jina. Sema naachilia hiyo damu kama sadaka, kama sadaka, kama sadaka. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inayonena mema. Reposhekerepa riaposaka. Nenda dakika chache, sukuma dakika chache, sukuma dakika chache, usiwe na haraka. Sukuma, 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 achilia damu, achilia damu kwenye fikra zilizokamatwa. Huyu sio yeye, ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, watu waliofichwa kwenye mashimo tunawadai. Imeandikwa kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 6, Bwana hutaiachia kuzimu nafsi yangu, hutaiachia kuzimu nafsi yangu, hutaiachia kuzimu nafsi yangu. Ninadai, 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 ninadai utashi uliokamatwa, ninadai akili zilizokamatwa, Ninadai, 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 ninadai. Hata kama kuna sadaka za mauti zilizotolewa, sadaka za mauti, sadaka za mauti, sadaka za mauti, sadaka za mauti zilizofunga agano, zilizofunga mkataba, tunaiachilia hiyo sadaka iliyobeba uhai wa Yesu, sadaka. Maana imeandikwa kwenye Agano la Kale, hakuna kilichotakasika pasipo damu, vyote vilitakasika kwa damu. Sadaka ya damu iliyoachiliwa, sadaka ya damu ya ndege, damu ya wanyama, damu ya wanadamu iliyoachiliwa, ili fikra zikamatwe, fikra zikamatwe, fikra zikamatwe, fikra zikamatwe. I release blood, ninaachia damu, ninaachia damu, ninaachia damu, ninaachia damu, ninaachia damu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, hiyo damu ya kunyunyiza, damu ya kunyunyiza, ili mauti ya fikra isiguse wazaliwa wa kwangu, mauti ya kwenye fikra, rapashekerema, hawatachanganikiwa saa ya maamuzi, hawatachanganikiwa kwenye njia yao ya kufanikiwa, hawatachanganikiwa, hawatachanganikiwa, hawatavuruga kesho yao kwa mikono yao wenyewe, hawatauza haki yao, hawatauza haki waliopewa ya kuwa malango, hawataiuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata kama wengine waliopita kwenye hilo lango walichanganikiwa, walipoteza uelekeo. Hey, ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu, ninaiachilia hiyo damu. Sadaka kinyume na maisha yetu, sadaka zilizotolewa tunazojua na tusizojua, sadaka zilizobeba majina yetu, zilizobeba hatia zetu, zilizobeba uzao wetu, sadaka zilizotolewa kwa siri na kwa wazi. Rapapashekeremo riposaka rapakoremashaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio, endelea kuita tu damu, endelea kuita tu damu. Tamka tu neno kwenye hizo sadaka, tamka tu neno, ita tu damu ya Yesu, ite tu damu ya Yesu. Maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tamka tu neno, tamka tu neno, tamka tu neno, ipeleke tu damu ya Yesu, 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 peleka tu damu ya Yesu, ipite, ipite, ipite kila engo, kila kona, kila mazingira, kila mahali walipoandika, wewe peleka tu damu ya Yesu. Kuna mtu uliandikiwa ya kwamba hautafanikiwa, kuna mtu uliandikiwa ya kwamba hautaolewa, kuna mtu uliandikiwa ya kwamba biashara yako haitakuwa, lakini ipeleke tu damu ya Yesu, ipeleke tu damu ya Yesu. Maandiko yanasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Peleka tu damu ya Yesu, ipeleke tu damu ya Yesu pale ofisini kwako, pale kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, shule wanayosoma wanao, ipeleke tu damu ya Yesu. Tengua madhabahu zote, tengua madhabahu zote, ipeleke tu, peleka tu damu ya Yesu. Sema natengua, natengua, natengua kila madhabahu zilizowekwa kinyume na mapenzi yako. Tengua, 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 ipeleke damu ya Yesu, ipeleke tena damu ya Yesu. Mwambie Bwana, naituma damu yako, naituma damu yako, naituma damu yako, ile damu inayonena mema, ile damu inayonena mema, naipeleka saa hii, naipeleka saa hii. Ni ofisini, ni kwenye biashara, ni kwenye watoto, ni kila eneo, waipeleke tu damu ya Yesu, waipeleke tu damu ya Yesu. Ndio unajua kila vizingiti walivyokuwekea. Kuna mtu uliamka unaona kabisa hapa jana wanga walipita, tuma damu ya Yesu, ipeleke tu damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Kuna mtu wakati ukilala usiku unaona kabisa hakuna unachokielewa, itume tu damu ya Yesu, ipeleke tu damu ya Yesu. Achilia damu, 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 achilia damu.
Inua mikono yako tunapomaliza, tukutane kesho. Tukutane kesho. Leo tumalize, nenda nyumbani. Kesho tukutane hapa.